Mungu anatutaka tuwe waombaji. Tutatamka chochote juu ya watoto wetu na kitakuwa. Maombi yatamweka mwanao mahala ambapo unataka, unapopatamani. Maombi yatakuweka unapotaka kufika, wala sio juhudi zako. Juhudi zako zina mwisho. Maombi anasema yeye atakupa nguvu. Kwa Isaya ile 40 ataongeza uwezo, anasema watapata nguvu mpya. Tafsiri ya neno ni Kiebrania kwamba watatumia nguvu zisizo za kwao ila za Mungu kufikia pale unapotaka kufika. Maombi. Natamka neno hili ni neno la kinabii, anasema Roho Mtakatifu. Siku zote Roho Mtakatifu akinena, Mungu, mbingu zinaachilia moto wa kutenda. Hazikutani na miali ya moto ya maombi kutoka kwa mtu anayeomba. Mbingu zinatamani zikiachilia ule moto zikutane na maombi nayo yachanganyikana, tayari kuna jambo linatokea, tayari kuna jambo linatendeka. Mwana wa Mungu, Mungu anataka kutenda vitu vikubwa katikati ya maisha yetu. Mungu anataka kutenda mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Itikia maisha yako yajawe maombi sana. Hizi akili zetu hizi huwa zinabadilishwa kwenye maombi, zinabadilika kabisa. Hata mtoto asiye na ufahamu, maombi akili inabadilishwa, ufahamu unabadilishwa. Hata namna ya kuwaza juu ya yale unayowaza unabadilishwa. Ruhusu, toa gharama ya kuwa kwenye maombi. Katika siku, masaa yako, tenga bajeti ya maombi kwamba masaa haya nitakaa mbele za Bwana, hata kama sina hitaji, nitakwenda kwa ajili ya fellowship na Mungu wangu, nipate ushirika, ili akili ya Mungu ingie kwenye akili zangu, ili nia ya Mungu ingie kwenye nia yangu, ili wazo la Mungu liingie kwenye mawazo yangu, ili nguvu za Mungu ziingie kwangu zitende kazi. Mungu anataka kutenda kitu kikubwa katika maisha yako. Na ulivyo hivyo, sivyo unavyojidhania, sivyo unavyojidhania. Hata yale unayoyatamani sio yale Mungu atayatenda ukiomba. Ni makubwa zaidi ukiomba utatendewa. Mungu atafanya zaidi ya unavyofikiria. Wala unachokitamani ni kidogo mno ukiomba, kuna matokeo makubwa usiyoweza hata kuyafikiria, hata wewe huwezi kujiwazia. Maombi yatayaleta juu yako na yatakutokea, na utashangaa yamekutokeaje. Maombi yataleta mambo ambayo utashangaa, mimi nimeolewa olewaje na mtu kama huyu? Mimi nachumbiwaje? Mimi naitwaje kwenye ofisi ile? Naitwaje na lile shirika? Napataje mfadhili huyu? Wala mambo usiojiwazia, utaitwa na watu ambao hawakufahamu, hawafahamu. Maombi yatakupeleka usipoweza kujipeleka. Maombi yatafanya mambo yasiyoweza kufanya mengine yoyote. Uzoefu usipoweza kufanya, maombi yatafanya. Roho ya maombi na ije kwako, uwe mtu wa maombi. Nikause libosh kabebedesi. Roho Mtakatifu anataka kae kwako, akuunganishe na madhabahu ya mbinguni. Mambo yaanze kutokea katika maisha yako. Mungu aanze kutenda kupitia wewe. Mungu anataka kutembea na wewe kwa kiwango kikubwa. Anataka kupeleke kwenye utukufu ambao huwezi kupelekwa na chochote. Maombi yatakupeleka kwenye huo utukufu. Maombi yatakufikisha kwenye hiyo hali, yatakustahilisha stahiki usizozistahili. Inua mikono yako juu namna hii. Natamka maombi haya kwako, na Mungu akushike kwa maombi haya, na maombi haya yatakukamata hapo ulipo. Utakamatwa na hii nguvu ya Usiyowahi kuiona, maombi yataisababisha. Utaona fikira usizozisikia kwenye fikira zako. Nikateshibelikaresaburialai. Roho Bwana yatende sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya maombi yabebe maisha yako. Neema ya maombi haya ibebe maisha yako. Rikatakuhesabirie. Maombi haya ninayo.